Sasa tumekuwa na viongozi kutoka makanisa tofauti ama mbalimbali katika ukanda huu wa Nyanza ama eneo hili la Nyanza wakizungumzia tu masuala mengi tu yanayoendelea nchini, moja yao ikiwa ni hali ya siasa. Tumeshuhudia shughuli za siasa hapa na pale, lakini kile ambacho kimezungumziwa sana ni ile hali ama rabsha zilizotokea kule Homa Bay weekend ambayo imepita, ambapo kuna kundi moja ambayo ilikuwa wamevamiwa pale na wahuni. Lakini ninaye hapa mmoja wa wale viongozi wa kidini ambao wamekwisha tayari kuzungumzia wanahabari hapa na wamezungumzia masuala mbalimbali, lakini wacha nimkaribishe mmoja wa wale viongozi. Utajitambulisha tu kwa jina pia ukiangalia pale, ukizungumza na Wakenya wanaotazama kwa sasa tu, umezungumzia masuala mengi tu hapa, mambo ya siasa, hali ya uchumi nchini na pia uwiano. Una swali, una jambo gani kuambia Wakenya kuhusiana na hali ya siasa nchini kwa sasa? Angalia pale.
Jina langu ni Archbishop Winnie Owiti. Mimi ni kasisi wa kanisa ya Sauti ya Wokovu na Uponyaji, yani Voice of Salvation and Healing Church, lakini naongoza wakasisi hapa Kisumu na Nyanza katika clergy na pia na represent EAK ambayo ni Evangelical Alliance of Kenya. Nashukuru sana makasisi wenzangu ambao wamejitokeza leo kwa wingi kuja kuchangia katika hali ambayo inaendelea hapa Kenya ya siasa ambayo tumekuwa tukitazama kwa muda mrefu, ambayo inatutatanisha kama viongozi wa kanisa, na hasa jambo ambalo lilitokea kule Homa Bay Jumapili. Sisi kama kanisa tulikuwako tunaomba na hatukujua moto ambao ulikuwa ukiwaka kule Homa Bay. Katika majadiliano yetu kama makasisi siku ya leo, tunaonelea kwamba hiyo tu ni mfano kidogo ya shida ambayo iko hapa Kenya, na ni muhimu sana kama kanisa tuweze kuongea kuhusu hii shida kubwa ambayo inakumbatia Wanakenya kwa nafasi kama hii. Tumeshaona rallies nyingi sana ambao watu wanaenda wanapigwa, watu wanaumia, watu wanatoka damu, sijui magari zinachomwa, na sio hapa peke yake. Hii inaendelea katika Kenya mzima. Yaani siasa imeanza katika wakati ambao sio wakati wake, ni wakati ambapo ni nje ya katiba. Tulikuwa tukisema kama wenye dini ya kwamba katiba letu inasema ya kwamba siasa hasa ya campaigns inatakikana ianze mwezi 3 kama mtu anamaliza uongozi wake, yani June next year. Lakini imeanza mapema, sio hata mwaka huu, ni mwaka uliopita. Tumeshaona changamoto kubwa kama kanisa, tunatazama, tunashangaa, je, wana Kenya tunazingatia sheria kweli? The rule of law and the role of the law. Na tunasema kama Wanakenya wanataka waanze siasa mapema, si viongozi wetu waende wakae kwa bunge waseme wanasiasa wapewe miaka 1 ya kucampaign na watoe pesa yao na wasaidie watu, lakini wasitumie vijana. Vijana wanatolewa hapa wanapeleka pale na magari, wanapigana kwa sababu ya pesa. Yaani hiyo ndiyo njia ya kupata pesa. Tafadhalini Wanakenya wenzangu na viongozi wenzangu, mimi ninaomba vijana wetu ambao wamesoma, Wakenya ni wasomi sasa. Je, hii ndiyo njia ya kujitawala kweli? Mimi naomba vile wanategemea wale ambao wasiojiweza, wanategemea wale ambao ni wazee wakongwe ambao wafanyikazi, wanatumiwa pesa. Si waone kizazi hiki ya watu miaka 14 8 na wapee msaada, waanze kuwa responsible, being given economic empowerment, wajimudu, waweze kulipa house rent, waweze kulipa chakula, waweze kuenda shuleni na wapewe loan na wajimudu, ili wasishughulike na serikali, wafanye kazi yao, wasome na wawe viongozi wetu wa siku zijazo. Mimi naomba tu serikali ifanye mpangilio ya vijana, vijana wasifuatane sana na wanasiasa bila wanafuatana. Asante.
Asante sana. Na labda kabla nikuachilie uende, nani akona jukumu kubwa kuhakikisha kwamba shughuli za kisiasa zinazoendelea nchini zinakuwa za amani? Ni IEBC, ni NCIC ama ni kina nani hao?
Tunajua ya kwamba hivi ni organizations groups ambazo zimewekwa kuleta uhusiano vizuri, lakini mimi najua IEBC inatakikana ihusike na maneno za siasa. Je, itaanza kufanya kazi lini? Wengine hata wajui sasa mwenyekiti wa IEBC ni nani.
No, tunajua ni mpya alichaguliwa, lakini anafanya kazi wapi? Tunaona watu wanapigana huku na huku, campaigns ni kila siku, kila mahali, na hao wataanza kufanya kazi yao lini? Kama kanisa tunaelewa ya kwamba wameshaomba ruhusa ili waanze kufanya kazi, wameshaenda mpaka kwa koti wakaweka petition ya kwamba wanataka kufanya kazi. Je, serikali situwape hawa mikono ya serikali kuongoza maneno ya campaigns ili tuwe na amani? Na wale ambao wanazingatia maneno ya watu kuongea, tunasema ya kwamba sisi kama viongozi tunawaaji viongozi wetu wanaponena maneno ya kisiasa wajue ya kwamba wako very responsible kwa kila neno ambalo linatoka katika ndimi yao. Wasaidie Wanakenya, wasitupe maneno ya matusi ya kutukana watu, wauze sera zao wakiongea na sisi, tuchague viongozi ambao tunawataka kwa siku zijazo.
Asante sana. Kazichana, vile ulivyosikia, huyo akiwa ni mmoja wa wale viongozi ambao wamekongamana hapa siku ya leo kuweza kuzungumzia tu masuala mengi ambayo yanakumba nchi hii, mojawapo ikiwa ni zile hali ya siasa nchini na pia vijana kutotumika vizuri na wale wanasiasa, na shinikizo hilo ambao umesikia ni kwamba vijana muweze kujiepusha na siasa za rabsha, na pia viongozi wa kisiasa muweze kuzingatia yale mnayosema. Mengi kuhusiana na yale ambayo yamesemwa hapa ni katika taarifa zetu za hapo baadaye.